Haangalii utakatifu wa jana, huwa anaangalia mwisho wako uwe mwema. Haleluya!
Amen.
Hujapotenda mema mengi, lakini utakapokutwa umekosea moja, akakukuta hapo, anasema anasahau yale yote, anaangalia hili la mwisho, ni jambo gani umefanya. Sasa wewe umeokoka muda mrefu, unatembea na wokovu, angalia sasa safari ndefu uliyoifanya, safari ndefu umeifanya, angalia sasa usije ukapotelea mwishoni.
Amen.
Hilo ndilo hofu yetu sote, na ndio maana ukielewa hivyo hautamzoelea Mungu, hautazoelea ibada, hautayazoelea maneno ya Mungu, hautazoelea mambo ya Mungu. Utakuwa na hofu nayo siku zote, utayaendea kwa kicho siku zote, utayafanya kwa uaminifu siku zote, kwa sababu hofu yako ni kwamba nimetembea safari, nimeacha mengi, nimejitoa, nimepita milima na mabonde, why nije nipotelee hapa mwisho? Haleluya!
Amen.
Hiyo tu ndio hofu ya mtakatifu anayesafiri. Hiyo tu. Anasema kwa kweli hapana, hivi nikitenda leo alafu kesho, alafu ama usiku akatokea, au dakika hiyo hiyo namaliza kufanya ujinga, alafu nasikia parapanda pa, naenda wapi mimi? Nauficha wapi uso wangu? Yule uliyekwenda kumwambia tunaelekea mbinguni, mkutane barabarani, alafu washaelekea wengine mbinguni. Haleluya.
Amen.
Halo. Inafedhesha, eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yule yule uliyeenda kumwambia wewe hautaenda mbinguni, wewe usipookoka, mimi nimempa Yesu maisha yangu. Yule yule unakutana naye paa, anakuambia halo, tumesikia watu walishanyakuliwa. Wewe vipi, mbona umebaki? Ni kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, lazima tujue hili ninalotaka kulisema. Nilipokuwa naeleza usiguse, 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 nikaona toa mifano ya vitu vipana sana. Lakini ukweli kabisa mpendwa, sababu ya vitu vinavyofanya wewe uchafuke ni vidogo sana na wala haviko mbali, viko karibu na wewe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinavyoweza kukufanya wewe uwe mchafu mbele za Mungu. Mpendwa, hakikisha ukijua kwamba aka kaulimi, aka mdomo, kamoyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uto tu mawazo, usitudharau kwamba ni tudogo tudogo, ukasema wachawi, ukasema watu wamezini, ukasema watu wameiba, watu waache hawana hofu ya Mungu. Lakini ukweli, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwako wewe ni hivi vidogo vidogo vinavyo unajisi moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Bwana Yesu yupo karibu kurudi. Hatujui siku ila lakini tunasikia sauti nasema kila wewe Roho Mtakatifu ndani yako, sauti ya kwanza kabisa ya kengele yake ni kukwambia Yesu yu karibu kulichukua kanisa lake.
Wala saa.
Majira yako karibu mwanangu, usijisahau. Wakati huu karibu mwanangu, usijisahau. Kipindi watu watasema subiri kwanza mchungaji, nitasimama vizuri, ngoja kwanza nifanye mambo haya, niendeleze mambo haya. Mpendwa, talia na kusaga meno, kwa sababu tutaviacha. Hakuna ambacho huko nakifanya hapa duniani tutaenda nacho. Kufumba na kufumbua tutabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umesikia, umedanganywa na watu wanaokuambia kila nafsi itauonja umauti. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kweli. Sio kila nafsi itauonja umauti, si kweli. Lakini sasa wafanya watu warudi nyuma. Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kuna watu watakutwa wako hai.
Alafu anasema atawafufua wale waliolala katika Kristo Yesu, kisha tutaambatana nao sisi tulio hai, hatutawatangulia. Maana yake inaweza kutukuta hata sasa ukiwa hai. Usiseme nitatubu nikiwa niko pale naumwa nahemea juu juu, nitasema mchungaji njoo sasa, haya niambie ninataka kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukakutwa hata sasa hivi, tunaweza tukakutwa na hapa sasa hivi parapanda inaweza ikalia hapa, watakatifu kanisa la Mungu likafanyaje? Likachukuliwa. Sasa kilio cha Roho Mtakatifu ni kwa wale ambao hawajamwamini Kristo na bado, lakini pia ni kwa hao waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo analia anawaambia Wakorintho, anasema nachelea, ninataka kumposea Kristo bikira safi, bikira safi, bikira Na lakini nachelea kwamba yule mwovu anaweza kuwadanganya muda si mrefu.
safi.
Ana hofu kwamba anatamani wakae katika utakatifu hivyo hivyo, ili Yesu akute watu walio safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo tukiuliza ni swali gumu, eh? Bikira safi, uokoke halafu tunze wokovu wako safi kama bikira, si ndio?
Amen.
Si ndio huyo anayemtaja bibi harusi anayekuja kunyakuliwa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tujitahidi basi, eh? Useme mimi nataka niutunze wokovu wangu, niwe bikira safi. Eh? Hii ya kugusagusa huku kugusagusa huku, akaangalia akanikuta mimi nishakuwa ovyo. Hapana, mimi nataka nijitunze. Akinitazama anione kama Mariamu ambaye yuko safi.
Amen.
Katikati ya watu wote, katikati ya taifa la Israeli akamuona bikira safi. Watu wanasikiliza. Hapo umeenda point juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unanielewa? Wengi soma tu, soma tu, akasema ikapendwa bikira. Umebarikiwa kuliko
wanawake wote.
Kuliko
wanawake wote.
Akasema na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa bikira. Paulo anawaambia Wakorintho, nataka nimpatie Kristo bikira walio safi, watu ambao hawamjui mume, watu ambao hawaabudu miungu mingine, watu ambao hawashiriki madhabahu, hawashiriki meza moja na Bwana, halafu wakashiriki moja nyingine na mashetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu safi, sio changanya changanya ya leo mipira. Hapo unaweza mtu tuwahi kuangalia mpira, shindwa tena uinuke uondoke. Kaangalie vizuri. Kwa sababu neno litakuwa alikufai. Haleluya. Litakuwa lifanyaje?
Alikufai.
Alikufai. Unatoka hapo una mawazo, mtu fanya twende, mimi kuna kazi zinanisubiri kule, kazi haikufai. Nenda. Bikira safi ambaye hawazi kingine, anamwaza Bwana wake tu. Ndio nilikuwa nasema usiguse, usifanyeje?
Usiguse.
Wewe ni bikira, usiguse, usiguse, jitunze kama anavyojitunza bikira, kwamba nimepambwa kwa ajili ya mume wangu tu, maana yu karibu kuja kunichukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yusufu alivyokuwa mtu mwenye haki akasema, kwa sababu jamaa anaonekana mimba, nilikuwa najua ni bikira safi, sasa nitamwacha kwa siri. Sasa hilo neno nitamwacha nitamwacha
kwa siri, kwa siri.
Nikupe pointi nyingine hapo. Ina maana gani?
Amen.
Tumwache Yusufu, tumweke Mungu hapa. Alikuwa akikutazamia uwe bikira safi, mzabibu mwema, mzabibu safi. Alikupanda ukiwa mzabibu safi. Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Maana yake kinachotakiwa nini? Kinachotakiwa ni Roho Mtakatifu anakuacha kwa siri.
Anasema sasa ana bwana mwingine, anakuacha kwa siri. Unabaki unasema Bwana yupo, Bwana yupo pamoja nasi, Bwana yupo pamoja nami, Bwana yupo pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Yusufu alichamwacha Bwana kwa Mungu.
Kwa siri.
Malaika akasema Yusufu, hamna, huyu hajazini, huyu bado ni bikira safi kabisa. Ila mimba yake ni kwa uwezo wa Roho
Mtakatifu.
Kumbe hamna shida. Lakini alitaka kumwacha. Sasa yule ni mtu tu, mwanadamu tu, alivyogundua mwali wake, mtarajiwa wake Aisha ana mimba, aliazimia moyoni kumwacha Hata Mungu aonaye vyote sasa, yeye anajua kabisa kwamba umeshamwacha, si ndio?
kwa siri.
Atakuacha, mnaachana kwa siri. Kwa hiyo unielewe, wala sikuelewi, ila niko na kuelekeza. Mwanangu, usiguse hichi, huu ni moto, usiguse hichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiache hichi, ni kibaya. Nielewe hivyo na ubebe hivyo, na wewe useme kwamba hakika hili sitalifanya, nimesisitiziwa na Bwana kwamba nitalitenga na uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja nikusomee, utanielewa vizuri. Fungua kitabu ile cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuyaone maneno haya mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe, bali wewe ninakwambia wewe, haya maneno nakuletea kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura ile ya 22 nianzie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanzia na ule mstari wa 11. Au nianze wa 10, nianze wa 10. Twende wa 10, wa 10. Twende mpaka wa 15. Amen.
Amen.
Anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maneno anaambiwa na malaika, anamwambia Yohana, anamwambia hivi, haya maneno usiandike. Bwana Yesu asifiwe. Fanyaje? Yatie kwenye bracket. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Nini? Asiyafiche. Sawa.
Amen.
Haya maneno sio maneno ya kuweka ukisema yanapita tu. Alimwambia haya maneno niliyokupa Yohana, haraka sana yawafikie watu. Halo, ni zaidi ya miaka 2000. Si ndio?
Amen. Amen.
Zaidi ya miaka Amepewa haya Haya Lakini angalia, Mungu anamwambia wakati umekaribia.
2000. maneno. maneno.
Kama alisema enzi hizo, akasema wakati umekaribia. Najiuliza, tukiangalia nyakati zilizopita, hatuko katika, hujaona kabisa kama tuko kwenye dakika za nyongeza?
Kwa kweli. Kweli tuko nyongeza.
Hujaona kama dakika 90 za mchezo zishaisha? Hapa tu tuko kwenye zile za hey, haya basi liishe tu. Ndio maana nikakwambia